Jina ni hawa. Tumeona wakati ambapo baba alikufa, ODM iliona iwezi baki hivyo na gap, kwa sababu baba ndo alikuwa mkubwa wa ODM. So Oburu Odinga, brother ya Raila, ndakona chukulie tangu hapo, na sasa yeye ndo acting. Na tunaona kuna pressure ingine iko hapo. Kuna Wakenya wengine wanasema, oh, Oburu ni mzee atakufa, atoke hapo. Wengine wanasema, oh, wazee wapasi kuwa kwa serikali. So unajua maneno ni mingi. Lakini mimi kama hawa naona hiyo Oburu Odinga hapasi kuwa the acting cabinet ama mkubwa wa ODM, kwa sababu ukiangalia Wakenya wengi wamechoka na serikali ya wazee, na Oburu Odinga ni mzee, ni mtu ambaye amekula chumvi mingi. Na ukiangalia wazee ni watu ambao wamekuwa wakitutapeli kwa hii Kenya kwa miaka mingi. Wamekuwa wakitudanganya, wanadanganya wananchi, sana sana viongozi wa Jaluo. Juu leo niko kwenyu, mnadanganya wananchi ati mtapeleka development, hakuna kenye mnapeleka. Mnapeleka uongo, kutenga na pesa kidogo kidogo ya kudanganya nao wananchi ati mko pamoja na wao, kumbe muko pamoja na wao. Muko pamoja nyinyi kama nyinyi kama wana ODM. Kumaanisha wananchi hawako na ODM, ODM iko kivyao na wananchi wanajipigania kivyao. Hiyo ndo kwa maana sisi kama Wakenya wenye tumefunguka macho tunapinga hiyo maneno ya ODM. Na hiyo ODM tunataka iharibike kabisa, iharibike, Sifuna na Babu watoke hapo. Kwa sababu tumenotice Sifuna na Babu wako kwa ODM na akili yao na hao wazee wa ODM haiko kimoja. Sifuna na Babu wanafikiria kuhusu wananchi, lakini wale wazee wengine kama Oburu Odinga hawafikiri kuhusu wananchi. Kwanza huo Oburu Odinga unamuonanga anamuita, anajiita youth leader na yeye ni mzee. So utajiitaje youth leader na wewe ni mzee? Na ukiangalia tu wewe ni mzee, you are not a youth. Wewe ni mzee. Huo ni Oburu Odinga ni kama amechanganyikiwa. Na angekuwa anajali kuhusu mayouth, maneno ya maandamano. Maandamano ikikuwa napaswa kuwa kwa maandamano zote yako mstari ya mbele. Hata kama watu wanakula tear gas, akule tear gas na vijana, kuonyesha ako na wao na ako tayari kukufa kwa sababu ya vijana. Alafu after hapo, kama ni maandamano, juu maandamano ikwangi kitu mzuri, ni venye tu watu wanaenda juu hawana otherwise. Angekuwa anasema vijana mtulie, kama ni kazi ya muna, naona venye nitawasaidia. Kama ni karo ya shule munaandamana kwa sababu ya hali ngumu ya maisha, naona venye nitawasaidia mrudi kwa nyumba. Hizo ndo vitu Oburu Odinga angekuwa anaongelelea. Vitu kama sport, vijana wengi wako na talent hapa nje na nyota zao wamekalia tu, wengine wanaenda hapo wameingia mpaka kwa drugs, hawatumii nyota yao vizuri. Vitu kama hizo ndo Oburu Odinga angekuwa ameingililia. Ukiangalia mtu kama mimi, yeye hawa pia mimi ni dancer chini ya maji, huwa na dance kidogo kidogo pale kwa TikTok, na sina mtu wa kunishika mkono, hakuna mtu wa kunisupport. Vitu kama hizo ndo mnapaswa kuwa mna support nyota ya vijana. Kuna vijana wanajua kucheza mziki pale nje, wanajua kuimba. Kuna footballers pale nje. Vitu kama hizo ndo Oburu Odinga anapaswa kuwa anashughulikia. Na maneno ya health, wakienda kwa hospitali wana make sure vijana pia wanatibiwa vizuri, hawabaguliwi ati kwa sababu wao ni watu wadogo. Wanatibiwa kwa haki kwa ile njia yenye inapaswa. Lakini Oburu Odinga juu ako na akili ndogo yenye msaidii, vitu kama hizo angalii. Yeye anaangalia venye watapora pesa kwa wananchi, venye watatu overtax, wakitupromise watapeleka maendeleo Luo Nyanza, na hiyo pesa wanachukua naweka kwa mfuko yao. Which means huo Oburu Odinga badala atumie akili, akili ndio inamtumia. Atumie akili, anatumia uji. Kama ungekuwa unatumia uji, ungekuwa unaongea kitu ya maana, ungekuwa umesimama mbele ya mayouth, wewe ndio ungekuwa number one. Na wewe ndio ungefunza Babu kusimama na mayouth, kwa sababu Babu ni Gen Z mwenzetu na amesimama na sisi. Na Oburu Odinga, wewe ni mzee na unajiita youth leader na hujasimama na maGen Z, hujasimama na mayouth. Wewe ni wazee leader, wewe si youth leader. So unaona, which means hadi Babu amekutoa kwa akili. Babu Owino ameshinda Oburu Odinga na akili.
Ye mwenyewe hajapewa cheo ya youth leader na amesimama na mayouth. Oburu Odinga ni mzee, amekula chumvi mingi hata haoni. Oburu Odinga haoni. Na akiona anaona tu chakula kwa meza peke yake na pesa yenye wameibia wananchi. Huoni Babu amesimama na mayouth na hajapewa hiyo cheo. Oburu Odinga amepewa hiyo cheo na hajasimama na mayouth, which means kati ya Babu Owino na Oburu, kati ya watu wawili kuna mtu mmoja ni kondoo menye ajui kazi yake na menye ajui alichaguliwa afanye nini. Hii imeprove kwamba unaweza kuwa mtu mkubwa na ukuwe.